Mwanamume kwanza akichiti hupaswi kumuacha kwa sababu ya kuchiti.
Ah, Mama Kimbo tafadhali bwana.
Kweli kabisa. Huwezi kumuacha kwa mwanamume wako kwa sababu
Tunasikiliza.
Ah.
kachiti. Mwanamume kaumbiwa tamaa.
Ah, ah.
Na ndivyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Una akili sana.
Mimi nakataa.
Kaumbiwa tamaa. Kwa hiyo kama akitamani akaenda akateleza, watakiwa unune, ukasirike kidogo, lakini isipitilize.
Ndio. Ehe. Sasa je? Ndio nataka kusikia.
Mkae mzungumze, myajadili, myamalize, yaishe.
Nataka kusikia.
Na wewe?
Ni kweli hata
Hebu
Na wewe
kama inatokea kateleza yeye.
ngoja basi Mama Kimbo aongee. Mama Kimbo endelea. Endelea. Chukua somo ehe.
Kwa sababu
alishamaliza kuongea.
Hajamaliza.
aya nani anaona iko upande wake, hujamuelewa bado.
Hajamaliza. Ehe, Mama Kimbo.
Twende tu Mama Kimbo.
Kwa hiyo unatakiwa ukae naye chini mume wako, uzungumze naye, mume wangu umefanya nini? Umekosea hapo ulivyofanya namna hiyo, umeteleza, umekosea kwa sababu gani unafanya kitu kama hichi? Na yeye atakuomba msamaha, yatakwisha. Basi atakuwa hatarudia tena siku nyingine.
Na haitaki kumshirikisha mtu wa tatu kwenye kosa hili.
Hatakiwi kumshirikisha mtu wa tatu. Mshirikisha watoto wa kazi gani namshirikisha?
Ushawahi kugombana na mzazi mwenzio?
Hapana.
Hamjawahi kugombana? Mama Kimbo anatudanganya.
Hatujawahi kugombana. Kweli.
Miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 20 sasa.
Yaani miaka 20 usigombane na mzazi mwenzio? Haiwezekani. Yaani unatudanganya kwa sababu tuko hewani.
Kweli. Hamna.
Haiwezekani kama wewe.
Kwa nini nigombane naye sasa?
Yaani hamjawahi kugombana hata siku moja nyie, kupishana kauli?
Hatujawahi kugombana.
Yaani ndio babake Raya?
Hapana, sio babake Raya.
Mimi kwa hiyo hamjawahi kupishana kauli hata siku moja.
Hatujawahi kupishana kauli hata siku moja, na tutapishana kauli hata siku moja.
Ina maana ni ndoa ya pili.
Eh.
Maanake kibinadamu wanasema hata vikombe vinagongana.
Vinagongana. Mimi umenishangaza.
Sasa binadamu kukaa pamoja alafu it's okay.
Miaka 20.
Na unaigiza. Na unaigiza pia mahusiano, Mikumbati kumbati bwana.
Na mikumbatio naiona ipo.
Mimi sijaigiza kukumbatiana.
Unaigiza mbele itakuja mikumbato itakuja tu mbele.
Hamna bado.
Kwa sababu kadri unazidi kuwa unabadilisha, ndio maana nashangaa.
Ni karakta, utapewa mke na mume.
Lakini kishakubali kazi yangu. Kazi yangu kashaikubali vizuri kabisa, kashaishukuria Mungu kabisa, yani ana wasiwasi kabisa na kazi yangu.
Hivi kwenye sarafu hujacheza Mama Kimbo?
Nimecheza.
Hujacheza na mume mle?
Nimecheza na mume.
Hajakukumbatia? Director itabidi tumtathmini vizuri.
Au unakuwa mkali kwa director?
Mke na mume inakuwaje wasikumbatiane?